Naitwa Boniface Mwabukusi, ni wakili wa kujitegemea mwenye ofisi zangu hapa Mbeya. Tulikuwa na shauri la mteja wetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye alikuwa anashtakiwa chini ya kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya taasisi au jumuiya za kijamii sura ya 337 kama ilivyorekebishwa mwaka 2019. Na tuliombwa kumsaidia hatua za mwishoni kabisa. Tulikuta mashahidi karibu wote wamekwisha toa ushahidi, lakini tulipochambua utetezi uliotokea, tuliomba mahakama kwamba tunahitaji kumrecall shahidi kwa sababu tuliona kuna nyaraka muhimu ambazo zilitakiwa zifike mahakamani, na lakini vile vile tulizungumzia kuhusu swala la kuongeza baadhi ya mashahidi kuunga mkono maelezo ambayo tulifikiri ni muhimu mahakama ijue. Kimsingi tuliiambia mahakama kwamba kosa hilo aliloshtakiwa, kifungu kipo kwenye sheria, lakini kosa lililoshtakiwa nalo halipo kwenye kifungu husika, na tuliielekeza mahakama, na msingi wa hoja yetu ilikuwa ni kwamba ukisoma sheria ya taasisi za kijamii hasa hususan kifungu cha pili kifungu kidogo cha B Roman 3 vinaeleza bayana ni namna gani au wakati gani mtu anaweza akashtakiwa kwa kuendesha unlawful society. Na unlawful society imekuwa defined. Maelezo yote haya tulijaribu kuiongoza mahakama ili muone kwamba huyu Mbarikiwa Mwakipesile haoperate unlawful society. Amekidhi vigezo vyote vinavyohitajika, amefuata taratibu zote zinavyohitajika. Kulikuwa na mapishano kuhusu content za katiba na akawa ameomba rufaa kwenda kwa waziri, kwa sababu ndivyo sheria zinavyosema kwamba msajili anapokataa unaweza ukakata rufaa kwa waziri ndani ya siku 21. Mteja wangu analalamika kwamba barua hiyo ya kukata rufaa ilifichwa, hakupewa, na alikuja kupewa baada ya msiba wa mtoto wake na baada ya kufunguliwa tayari kesi ya jinai. Ndio kwa sababu malalamiko yaliyokuwepo ni kwamba nimeshaloji rufaa na kule kwa msajili wanasema wao rufaa hawajaiona. Sasa mabishano yalikuwa hapo kwa sababu mteja wetu alikuwa akisema ameona kwamba hatendewi haki kwenye ofisi ya msajili na kuna bad blood, yani kuna mahusiano mabaya baina yake na ofisi ya msajili. Kwa hiyo akawa naomba kwenda kumuona waziri. Kwa hiyo nyaraka zote hizi zilifichwa, lakini baadaye akaja akapewa mwishoni, kwa maelezo ya mteja wetu, baada ya msiba wa mtoto wake na baada ya kesi au shauri kufunguliwa tayari mahakamani. Kwa hiyo kiutaratibu sasa alitakiwa kupata muda ili aongezewe kupeleka sasa nakala au kuomba kuongezewa muda ili apeleke nakala ambayo ilikuwa haijawasilishwa au haijaonekana katika kumbukumbu za ofisi kwa mujibu wa barua ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo kwa kuwa mchakato huu mteja wetu aliufanya, hawezi kushtakiwa wala hakuna kosa linalosema unregistered kwenye hicho kifungu. Kile kifungu kinahusiana na unlawful society, na kinapozungumza unlawful society kimeelezea kabisa ni mazingira gani. Lakini vile vile kikanuni, kisheria, kunapokuwa na kifungu kinachotoa adhabu ya faini na kifungo, kiutaratibu unaanza na kifungo. Mtuhumiwa au mshtaki aliyetiwa hatiani akishindwa, basi ndio unakwenda hatua, unaanza fine, unaanza kwanza na fine, lakini akishindwa kutimiza kulipa faini husika, ndipo unapokwenda hatua ya pili ya kifungo. Lakini katika mazingira ambayo nadhani labda ni jurisprudence mpya, yani mahakama zetu labda tuna upungufu wa mahabusu, siwezi kujua, au tuna upungufu wa wafungwa, siwezi fahamu. Ilienda moja kwa moja kuhakikisha mtu huyu anafungwa kifungo cha miaka 3, Bila kumpa option ya kulipa fine. Na kwa kweli ni mazingira ambayo yalinishangaza mimi na uzoefu wa muda wa kutosha mahakamani, lakini sijawahi kuona uendeshaji wa shauri ukafanyika, uchambuzi wa ushahidi na kila kitu kikafanyika kwa muda mfupi wa namna ile. Na kama ni rekodi mpya kwa mahakama, basi tunatakiwa kuipongeza kwamba nadhani ndani ya miezi miwili ijayo hatutakuwa na mrundikano wowote wa mashauri tena mahakamani kwa kasi ilionekana, labda kama ilikuwa ni kwa specifically kwa ajili ya MBARIKIWA, lakini kama ndio utaalamu mpya ambao umeingia mahakamani, ni jambo la kupongeza kwamba nadhani ndani ya miezi miwili mahakama itakuwa ikitafuta watuhumiwa na mafaili yatakuwa hayako mahakamani tena, kwa sababu sioni kama tunaweza tukafanya kwa namna ile, basi kwa nini kuwe na mrundikano wa kesi? Lakini kimsingi mteja wetu kwanza, mteja wetu amekataa, amesema yeye hata mashauri mengine yaliyoko mahakamani hatatoa ushirikiano wowote na ataiachia mahakama imfunge kama inavyotaka, na ametuambia tusikate rufaa. Yeye hahitaji rufaa wala hahitaji tena kujitetea kwa lolote. Lakini sisi kama wanasheria ambao walituomba tuwasaidie, tunatarajia kuonana naye leo ili tujaribu kumshauri umuhimu wa kwa nini tukate rufaa kuhusiana na shauri hili, kwa sababu tunaamini kwamba hajatendewa haki, tunaamini kwamba sheria haijafuatwa, tunaamini kwamba amekuwa victimized, na tunaamini kwamba ana haki ambayo lazima isikike. Hii ni haki ya kuabudu. Huyu sio mhalifu, sio mtu aliyekuwa akiiba watu, sio alikuwa akiua watu, alikuwa akiibia, ni mtu alikuwa akizungumza kazi yake na alikuwa akitenda kazi yake kwa namna ambavyo alikuwa na wito. Kwa hiyo yawezekana tusikubaliane naye kwenye kitu chochote, lakini ni lazima tulinde haki zake za kisheria. Huyu sio mhalifu, ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Na wengine wametuuliza kwa nini mnamwakilisha? Kwa nini mnamwakilisha Mwakipesile? Mimi kama wakili siwezi kufunga mlango kwa mteja wangu yoyote. Hakuna kosa lolote ambalo Mwakipesile amelifanya au kwa mujibu wa sheria za Tanzania ambalo haliruhusu mtu kuwakilishwa na wakili. Sisi tunawakilisha wauaji, tunawakilisha watu wanaotumiwa na ujambazi, tunawakilisha watu wanaotumiwa na ubakaji. Sasa kuna kosa gani ambalo Mwakipesile hahitaji kuwakilishwa kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni zilizowekwa kwa Tanzania? Kwa hiyo lazima watu tuelewe kwamba uwakilishi ni haki ya kisheria, ni haki ya kikatiba kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo wakili ana wajibu, ni wajibu wangu kumwakilisha ipasavyo na kuhakikisha mtuhumiwa yoyote anayekabiliwa na tuhuma zozote anapata utetezi stahiki wa kisheria, kwa sababu ni haki yake ya kisheria, ni haki ya kistaarabu ya kidunia, na ndio haki ya kiroho pia, kwa sababu hata mbinguni tuna wakili mkuu. Mimi ni Mkristo, wakili atakayetuwakilisha ni Yesu tutakapokuwa tunafika mbele za Mungu, mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hiyo haki ya kuwakilishwa na haki ya kutetewa ni haki za kikatiba, na ni wajibu wangu kama wakili kuhakikishwa mteja wangu anatetewa na kupata utetezi stahiki wa kisheria. Na ndio maana nimesema ninakwenda kumuona pia ili tumshauri kwamba aruhusu tukate rufaa, kwa sababu ninaamini hajatendewa haki. Nimeshakueleza kwamba kwanza kosa hilo haliko. Pili, tafsiri mbovu ya kisheria iliyofanyika. Tatu, kanuni mbovu iliyotumika kumfunga, kwa sababu throughout we have a chain of authority inayoeleza kwamba kunapokuwa na adhabu ya faini na kifungo, unaanza na faini, mtu akishindwa unaenda kifungo. Kwa hiyo hata kama mtu tunamchukia, basi tumtafutie makosa ambayo hayana faini. Kama tumpendi Mwakipesile, basi tumshtaki kwa makosa ambayo hayana faini ili tumfunge. Lakini tusiharibu kanuni za kisheria kwa sababu ya mtazamo wetu, kulingana labda na mtu anavyozungumza, hatufutiwi na anavyozungumza, labda kuna mambo yanatukwaza anavyozungumza. Lazima tukae lazima uwe professional. Ndio maana mimi kama wakili nikiona kuna jambo ambalo linagusa ethics zangu au linanigusa binafsi kiasi cha kushindwa kufanya kazi ile kwa kiwango kinachotakiwa, najidefend, namwambia nenda kwa wakili mwingine.
Au nenda kwa mtu mwingine. Yeah, lakini isifike wakati kwamba tunajaribu kuigeuza taifa kuwa shamba la wanyama ambalo mpaka mahakama sasa watu wataanza kuwa na doubt na mahakama. Watu wamesha doubt bunge, wamedoubt serikali, wakidoubt mahakama, ndugu yangu, taifa litakwisha, hili ni letu wote. Kwa hiyo tuelewe, yani umuhimu. Mwalimu Nyerere alisema kila kazi inaweza ikafanywa na mtu yoyote, kazi zote zinaweza zikafanywa na mtu yoyote, lakini sio kazi ya uhakimu na ujaji. Alikuwa na mantiki kubwa sana na falsafa kubwa sana katika hili. Kwa hiyo mimi ni maoni yangu tu kwamba mahakama ijiangalie na yenyewe, yani iangalie kwamba ina wajibu huu katika jamii. Ukisikia kuna mtu anaitwa hakimu, kuna mtu anaitwa jaji, kuna mtu anaitwa polisi, kuna mtu anaitwa mwanajeshi, ni kwa sababu bado hata kuna kapunje ka haradari ka imani ya watu ndani. Imani hii ikifutika, ndugu yangu, hakutakuwa na mahakama, hakutakuwa na polisi, hakutakuwa na jeshi. Imani ikifutika, watu wakishakosa imani, wakikata tamaa, hii itakuwa shamba la wanyama. Ukienda Somalia huko, sio kwamba walikuwaga wanaga mahakama, wanaga majaji, walikuweko, ilikuwa ni nchi kama hii. Lakini ilifika kina Siad Barre na wenzake na kina nani, mambo yalikwenda yakawa tofauti, watu wakashindwa kuvumilia. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tujitahidi sana kwamba tuheshimu sheria, tafsiri na kanuni. Kwa hiyo hata kama mtu hatumpendi, tusimtungie au tusimwadhibu tu kwa namna yoyote ile, tumtafutie namna basi ambayo itaonekana ni ya kistaarabu. Kwa hiyo mimi kimsingi ni kama wakili wake, nitaonana naye nimwambie, kwa sababu mimi wakili ni kufuata instructions za mteja, siwezi kumlazimisha mteja, ila nitamshauri. Akikubali, Jumatatu tunaingia mahakamani. Kwanza tutaomba dhamana yake, apewe dhamana huku tukisubiri rufaa, kwa sababu sitarajii niambiwe hukumu haijaandikwa wala mwenendo hauko. Sio kwamba huduma haikuwa isajiliwa, kwani huduma inaanzaje? Huduma haisajiliwi, tunasajili kanisa, sio huduma. Kwa sababu nikianza kuabudu ni haki yangu ya kisheria. Nikikaa humu ndani na watu wangu 20 tunaabudu, wala usitaki mtu kunisajili, ila ninapotaka kurasimisha ndipo ninaposajili. Sasa yeye alishafuata taratibu zote. Hilo swali angeulizwa msajili, kwa nini wanapoteza dokumenti za watu? Angeulizwa msajili, kwa nini hawakumsajilia taasisi yake? Mimi nimeziona katiba yake ilikuwa inajitosheleza, wangemsajilia. Kwa hiyo mimi nadhani sio kweli, na ili taasisi iitwe unlawful lazima either iwe haijawahi kuomba au iwe imetangazwa na rais kwamba that is unlawful society. Yote hayo MBARIKIWA na qualify, haanguki katika sehemu hizo. Evaluated na kuwa analyzed na kutolewa ndani ya lisali moja toka kesi kusikilizwa. Natarajia Jumatatu nitakapoenda mahakamani nitapata hukumu, nitapata mwenendo na nitapata amri, kila kitu nitakipata. Kwa hiyo Jumatatu hiyo hiyo tutafaili appeal, lakini vile vile tutaomba dhamana ya mteja wetu huku tukisubiri kusikilizwaji wa rufaa.